Ni kweli tumezifahamu historia za baadhi ya viongozi mbalimbali kuwahi kutokea duniani, lakini siku ya leo wacha tuifahamu historia ya mbabe wa vita kutokea Afrika. Huyu si mwingine, anaitwa Bokassa Jean Bedel. Leo tunaanza na Bokassa Jean Bedel, mwamba kutokea Afrika ambaye aliinyosha Afrika ya Kati, dunia ikamfahamu. Huyu yeye baada ya kuoa wanawake 17 na kujilimbikizia mademu wa kutosha ama wapenzi wa kutosha katika nchi zaidi ya 10 duniani, Jean Bedel Bokassa alipiga marufuku utaratibu wa kuoa mke zaidi ya mmoja kwa raia wake. Yaani raia alihitajika kuoa mwanamke mmoja tu, ukioa wanawake wawili wewe ni halali yake. Sasa nguvu za utawala wake wa mabavu vikampa kichwa kikubwa sana, kichwa chake kikajaa, akajiona yeye ndiye mwamba. Mwaka 1972 akajitangaza kuwa yeye ndiye rais wa maisha katika nchi ya Afrika ya Kati. Hiyo ilikuwa ni kabla ya kujitangaza kama mfalme wa nchi hiyo katika miaka michache iliyofuata. Lakini baadaye akaweza kuyafanya mauaji ya halaiki aliyoyafanya kwa kundi kubwa la walimu na wanafunzi mwaka 1979. Na hii ilikuwa ni moja kati ya sababu zilizoipa nguvu kubwa sana operation ya Barracuda, operation ya kijeshi ambayo inakumbukwa kwa kumtoa madarakani Jean Bedel Bokassa. Lakini mikasa na matatizo yake havikuishia hapa, kwani hata alipokuwa katika maisha yake ya mwishoni mwishoni kabla ya kuweza kufariki, Bokassa alikuwa akijinadi kuwa yeye ni mwanafunzi wa 13 na wa mwisho wa Yesu Kristo, huku akisisitiza juu ya safari yake katika nchi ya Vatican ambayo alikutana na Papa, kiongozi wa kanisa la Roman Catholic, kwa siri bila mtu yoyote kufahamu. Haya, wacha tusonge mbele. Huyu Jean Bedel Bokassa alizaliwa mwaka 1921 akiwa ni mtoto mmoja kati ya watoto 12 wa Chifu Mindegon. Chifu aliyekuwa anafahamika kama Mindegon Bokassa, chifu aliongoza kijiji cha Mbaka huko Mbengui katika nchi ya Afrika ya Kati chini ya ukoloni wa Mfaransa. Ilipofika mwaka 1927 katika koloni la Mfaransa huko nchini Afrika ya Kati, alivuma sana bwana mmoja aliyejiita Mtume Kam. Bwana huyu alisambaza sera za kwenda kinyume na amri za mkoloni kama kulipa kodi na kutumikishwa mashambani. Huyu jamaa yeye aligoma kabisa. Huyu bwana Kam alibishana kabisa na amri za mkoloni. Habari za bwana huyu zilimgusa sana Chifu Mindegon ambaye alikuwa ni baba mzazi wa Jean Bedel Bokassa, na rasmi chifu huyu akaamua kuanza kwenda kinyume na amri za mkoloni kwa kutaka kuungana na bwana huyu. Hapo akaanza kwa kuwafungulia wafungwa wote waliokuwa wamekamatwa kwa ajili ya kupelekwa kufanyishwa kazi kwa mkoloni wa Kifaransa. Kitendo hiki kilionekana kama ni usaliti mkubwa kwa Wafaransa. Na ilipofika tarehe 19 mwezi wa 11 ya mwaka 1927, mara moja chifu huyu alikamatwa na kufungwa minyororo kabla ya kupelekwa katika kijiji kimoja, ambapo hapo alipatiwa kipigo kikubwa sana hadi umauti ulipomkuta. Kifo cha baba yake Bokassa kilimgusa sana mke wake. Alikata tamaa ya kuishi tena na wiki moja baadaye aliamua kujiua. Mambo haya makubwa Jean Bedel Bokassa ameyashuhudia akiwa ni mtoto wa miaka 6 tu. Maisha ya uyatima hayakuwa rahisi kwa Bokassa, kwani alianza elimu yake ya msingi katika shule ya kanisa Katoliki. Huko alizomewa sana na baadhi ya watoto wenzie kutokana na kifo cha baba yake pamoja na mama yake. Katika masomo yake Bokassa alitokea kuwa kipenzi sana cha mwandishi wa Kifaransa aliyeitwa Jean Bedel. Kwa kuligundua hili, mwalimu wake alianza kumuita Jean Bedel Bokassa, lakini malengo ya mwalimu mkuu alihitaji kumsimamia na kumwandaa Bokassa aje kuwa mchungaji. Lakini kadri siku zilivyoenda, alianza kutambua mapenzi ya kijana huyo yako upande mwingine wa shilingi. Akiwa na umri wa miaka 18 tu, mwaka 1939 alihitimu masomo kama mpishi, lakini baada ya hapo alijiunga na jeshi kutokana na ushauri aliopewa na babu yake mzaa baba yake. Maendeleo yake jeshini yalikuwa ya kushangaza sana. Juhudi zake zilimfanya apandishwe vyeo mfululizo, suala ambalo lilimpa nafasi ya kusafiri na vikosi vya jeshi la Ufaransa kwenda nchi tofauti tofauti duniani wakati wa vita ya pili ya dunia.
Na huko alipata nafasi ya kujifunza mawasiliano ya redio, mafunzo ambayo aliyapata katika kambi ya jeshi la Ufaransa kabla ya kupelekwa katika chuo cha mafunzo ya maafisa wa kijeshi katika jeshi la mkoloni huko nchini Senegal, ambako alijifunza kwa miaka kadhaa. Mwaka 1950 Bokassa alisafirishwa hadi huko Indochina kama mtaalamu wa mawasiliano ya redio. Huko alipata wasaa wa kushuhudia mapigano ya combat katika vita ya kwanza ya Indochina ilizozijumuisha nchi kama Cambodia, China na Vietnam. Safari yake hii haikuisha bure, kwani Bokassa alioana na msichana wa miaka 17 na walifanikiwa kupata mtoto mmoja wa kike. Lakini hata hivyo, Bokassa aliiacha familia yake hii huku akiamini atairejea. Hii ilikuwa ni baada ya kupokea amri ya kurudi nchini Ufaransa. Baada ya takriban miaka 20 ya kukosekana nyumbani kwao huko Mbengui, mwaka 1961 Jean Bedel Bokassa aliteuliwa na serikali ya mkoloni kuwa kapteni wa vikosi vya kijeshi katika mji wa Bangui, eneo ambalo yeye ndilo alizaliwa kipindi hicho. Lakini huko hakukaa sana, kwani mwaka 1962 alivikacha vikosi vya mkoloni na kuhamia katika lililokuwa koloni la Mfaransa lililokuwa linafahamika kama Ubangi Shari hapo zamani, lakini mwaka 1960 lilijipatia uhuru wake na kujiita Jamhuri ya Afrika ya Kati. Katika nchi hii changa, kwa uzoefu mkubwa na ujuzi mkubwa wa kijeshi aliyokuwa nao Bokassa alihitajika sana. Aliyekuwa rais wa wakati huo Bwana David Dacko alimpa kazi Bwana Jean Bedel Bokassa ya kutengeneza jeshi la nchi ya Afrika ya Kati, ambapo baada ya mwaka mmoja alifanywa kama kamanda wa jeshi la nchi hiyo. Na ilipofika mwaka 1964 Jean Bedel Bokassa alitawazwa rasmi kuwa colonel wa jeshi la nchi ya Afrika ya Kati, huku akiongoza idadi ya wanajeshi 500 tu. Lakini baada ya kupata vyeo vikubwa jeshini, mara kadhaa jeuri iliyojificha kwa Bokassa ilianza kuonekana. Mara kadhaa alivaa jezi zake zenye kuonyesha vyeo vyake vyote, kisha alikwenda moja kwa moja na kukaa karibu na nafasi ya Rais David Dacko, suala ambalo lilimuingiza katika migogoro mikubwa sana na watumishi wa karibu wa rais. Ukiachilia mbali wimbi la mapinduzi lililokuwa limezikumba nchi nyingi za Afrika wakati huo, Rais David Dacko hakuamini kabisa kama Colonel Jean Bedel Bokassa angefanya mapinduzi. Lakini mambo yalibadilika ilipofika mwaka 1964 baada ya ushirika wa nchi ya Afrika ya Kati na China kuleta mkopo wa dola France bilioni 1, matatizo yalizidi kuongezeka. Viongozi walijilimbikizia pesa na rushwa ikatawala katika maeneo mengi katika nchi hiyo. Kuongezeka kwa matatizo kulizidi kumfanya Colonel Bokassa ahisi kama ni zamu yake sasa kuongoza nchi, kwani katika wakati wote huu alikuwa ni kama ameachwa nyuma. Wakati akiwa na wimbi la mawazo ya kumshusha cheo Colonel Bokassa, Rais Dacko aliwahiwa kabla ya uamuzi wake. Vikosi vilivyoongozwa na Colonel Bokassa akishirikiana na baadhi ya mawaziri aliowapandikiza awali vilimsaidia kuuteka mji mkuu pamoja na ikulu. Haukuchukua muda, alimkamata rais na kumpeleka katika kambi moja ya kijeshi ambako alimlazimisha kusaini waraka wa kujiuzuru. Na mapema asubuhi utawala wa damu ukaingia madarakani. Ikisikika katika redio ya taifa, Colonel Bokassa alijitangaza kama mtawala mpya huku akitoa ahadi ya kuwa uchaguzi utarejea mbeleni mara baada ya hali ya mambo kuwa sawa. Bahati mbaya zaidi, aliwaua wapinzani wake wote ambao walikuwa wanaenda kinyume na yeye. Kuzushiwa kesi, kupotea na majanga mengi yaliwakumba wengi waliompinga Bokassa. Pasipo kuogopa chochote, alipiga marufuku shughuli zote za kisiasa, na huku akiahidi kuunda bunge la katiba mpya mambo yakiwa sawa. Watu wote wenye umri kati ya miaka 18 hadi 55 walitakiwa kuonekana wote wanafanya shughuli yoyote ya kiuchumi. Kukosa kazi ya kufanya ilikuwa ni kosa kisheria. Bokassa alipiga marufuku vitu vingi ikiwemo ukeketaji wa wanawake, uoaji wa mke zaidi ya mmoja, pamoja na utoaji wa mahari, ama Waswahili si tunaita posa ya he. Hivi ni nani alikuambia kwamba watu makatili huwa hawana hisia? Pamoja na sheria kali ya ndoa, Bokassa alijizolea umaarufu kwa kuwa na wake 17, ukiachilia mbali akiwa na idadi ya watoto wapatao 54 aliowapata kwa wake zake Na wapenzi kutoka nchi zaidi ya 10 duniani. Utamu wa madaraka na maisha ya starehe vilimfanya Bokassa ajitangaze kama rais wa maisha yote wa nchi ya Afrika ya Kati mnamo mwaka 1972, na ilipofika mwaka 1976 alifanya sherehe kubwa ya kifahari ya kujiapiza kama mfalme wa kwanza wa nchi hiyo ambayo alibadili jina na kuita Dola ya Afrika ya Kati. Mara zote watu walipojaribu kuonesha ushindani kwa Bokassa, vikosi vilisambaa mitaani, vipigo vilitembea haswa. Watu walichapika bro, watu walichapika sister. Aise, usiombe kukutana na Bokassa. Wanawake walibakwa na madhira mengi tu yaliwakuta wananchi. Bila huruma Bokassa aliwanyosha. Katika vitu vya kushangaza ni zile taarifa ambazo zinadai ya kuwa Bokassa aliwaweka wanaye wadogo katika vyeo vikubwa vya kijeshi na mishahara yao alichukua yeye mwenyewe. Mbali na kuwatesa, aliwadharau sana na utu wake. Lakini mwaka 1979 ni mwaka ambao dunia itaendelea kumkumbuka Bokassa kutokana na kitendo cha kinyama alichokifanya kwa wakati huo, na hakika dunia yote itabaki kukumbuka. Kama ulikuwa ukifahamu, basi stiki nami ni kusimulie ilikuwaje. Akiwa na familia yake katika gari ya kifahari, kuna baadhi ya waandamanaji walizuia msafara wake. Miongoni mwao walikuwa ni wanafunzi na walimu wao. Lakini kwa kuhitaji kuweka mfano, Bokassa aliwaweka pamoja walimu na wanafunzi, kisha aliamuru wamiminiwe mvua ya risasi. Mauaji haya ya halaiki yaliyofanya hata waliokuwa wakimsapoti waanze kumgeuka. Zipo nukuu za kihistoria zinazoelezea kuwa kuna uwezekano Bokassa alikula nyama za baadhi ya wanafunzi wale waliokufa kwa amri yake. Lakini hakuna marefu yasiyo na ncha wala marefu yasiyokosa nukta. Katika mwaka huo huo, wakati Jean Bedel Bokassa akiwa katika mapumziko nchini Libya, operesheni ya kijeshi iliyoitwa Moto na vifo vya walimu na wanafunzi ilifanikiwa kukamata uongozi wa uwanja wa ndege wa taifa na mji mkuu wa Bangui, na mara moja rais aliyepinduliwa na Bokassa alitangaza kuangushwa kwa serikali ya Bokassa. Baada ya kupata taarifa hizi, Bokassa alitimkia nchini Ivory Coast. Kabla ya kutimkia Ivory Coast ambako alikaa kwa muda kabla ya kutimkia Ufaransa. Na kwa wakati wote huu alikutwa na makosa na alipatiwa hukumu ya kifo na mahakama ya absentia, hukumu ambayo haikutekelezwa hadi pale aliporejea nchini kwake ambako alishtakiwa kwa makosa ya mauaji, kula nyama za watu na uhaini. Alipewa pia hukumu ya kifo, lakini alisamehewa na aliamriwa ataishi maisha ya peke yake bila kuonana na mtu yoyote katika maisha yake yote yaliyobaki. Kabla ya kusamehewa rasmi mwaka 1993, na akaenda kuyaanza upya maisha katika kijiji chao cha Bangui mpaka umauti ulipomkuta akiwa na miaka 75. Hadi anakufa alikuwa akishikilia usemi wa kuwa yeye ni mwanafunzi wa 13 na wa mwisho wa Yesu Kristo, na huku akisisitiza kuonana kwake kwa siri na Papa wa Kanisa Katoliki. Na huu ndio mwisho wa makala yetu siku ya leo. Huyu ndiye Bedel Bokassa, mwamba ambaye dunia kamwe haiwezi kumsahau. Ulikuwa na mimi jimmygodfrey. Hii inaitwa Bongo Star Media. Karibu sana kutangaza nasi. Unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari za simu 06 72 30 80 60. Karibu sana. Hii ni Bongo Star Media.